Amen. Leo tunamsindikiza ndugu yetu James katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu amempa maisha duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake itaingia katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, mpokee ndugu yetu James katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kuungana miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati sasa wa kuagana na ndugu yetu mpendwa James kwa mara ya mwisho. Utaratibu wetu tutaanza wale walioko nje, tutakuja kwa mstari miwili, wa huku watakuja wanapita hapa, baadaye wanaelekea wanapita huku, wa huku wakipita hapa wanakwenda huku. Lakini tunapokuja kumwaga mpendwa wetu, tunatoa sadaka kwa ajili ya nia ya misa kama ilivyo imani yetu sisi. Kumbe ni wajibu wetu tuwajibike kwa ajili ya nia ya misa. Lakini basi tuanzie wale walioko nje. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakwaya, tuongoze kwa wimbo. Tuanze walioko nje.
Shida hamnaga stand.
Upokelewe mbinguni kwenye makao ya Bwana, uishi naye milele.
Asema